Habari za muda huu, DB Tech inakuletea mfumo kwa ajili ya kuchakata matokeo, na haya matokeo ni kwa ajili ya mtihani wa pamoja. Inaweza ikawa shule nyingi au shule tatu, inategemea na mahitaji yako, ila kwa leo nataka tu nionyeshe mfano. Huu ndo mfumo wenyewe ambao unatumika kuchakata hayo matokeo na haichukui muda, yaani ni ndani ya dakika 3 mpaka 4 unakuwa tayari umeshamaliza. Sasa hizi ndo maksi ambazo zinakuwa zimejazwa kwa ajili ya wanafunzi, ambapo kunakuwa kuna jina la shule. Mfano kama hapo ni Kibudi shule ya msingi na ina wanafunzi kama 100 hivi, na hii ni ya darasa la 7. Kwa hiyo nitaonyesha tu jinsi ya kunani shule moja, alafu then tutaenda kuangalia, lakini kwa mfano nimechukua shule 10, zinaweza zikawa zaidi au pungufu ya hapo. Kwa hiyo hapo utakuja kwenye mfumo wetu ambao ndo huu, ambapo utakuja utakliki kwenye import template, alafu utaenda kuingiza yale matokeo ya shule husika. Matokeo nimeyasave kwenye folder. Utakliki hapa kwenye folder. Shule yetu ni hii hapa Kibudi. Utakliki open. Ukiklik open tayari matokeo yanakuwa yameingizwa. Baadaye utaletewa pop up ya kuonyesha kuwa tayari iko successfully inserted. Sasa ya hapa successfully inserted, uta click OK, hapo unakuwa tayari umeshaingiza. Sasa jinsi ya kuja kuyapata matokeo, unakuja kwenye sehemu ya download results hapa. Ukiklik download results itatokea pop up ambapo uta navigate sehemu gani katika kompyuta kwa ajili ya kuyasave hayo matokeo. Mfano kama mimi nitasave katika hii folder, nitaandika hapa matokeo, na uta click save. Kisha maliza, baada ya hapo itakwambia successfully saved. Kwa ukija kwenye ile folder ambayo mine is here, ukija kwenye hii folder hapa utaona pale ni save matokeo. Ukikliki yale matokeo ya utayaona, kuna peji karibia 91. Kwa hiyo kwa hapa nimesema nilichukua zile shule 10, kwa hiyo zimepanga kwa zile shule 10 kuanzia shule ya kwanza mpaka ya mwisho, ambapo tunaona ya kwanza ni Minazini na ya mwisho ni Kibudi. Maanake kwa hii ni kama tu sampling. Kwa kitu kinachofanyika ni kwamba inafanya analysis, inafanya huo mchakato kwa masomo yote. Maanake mfano kama hapa kuna hisabati, inaonyesha shule ya kwanza mpaka ya mwisho katika somo la hisabati, Kiswahili hivyo hivyo, Kiingereza, uraia, pamoja na maarifa ya jamii, sayansi. Inafanya baada ya kuwa tushamaliza kuzipanga kwa masomo, pia inapanga 10 bora kwa wale wanafunzi 10 bora kwa kila somo, pia kwa masomo yote. Hapo tunaona kuna 10 bora ya Kiswahili na shule anayotoka. Lakini pia baada ya hiyo unakuja top 10 kwa overall, yani kwa masomo yote walioingia top 10 anaingiza. Baada ya hapo inakuja matokeo ya jumla ambayo itajumuisha shule zote kwamba mwanafunzi huyu amekuwa wangapi katika huo mtihani wa pamoja, ambapo utaona itaonyesha pale kila somo na daraja alilopata, wastani. Lakini baada ya hayo matokeo ya jumla pia yatakuja matokeo ya shule moja moja. Mfano ukija hapa matokeo okay, yako mengi, yako kama 1000. Yes. Mfano kama hapa ni matokeo ya shule ya msingi Mbuyuni. Mbuyuni, kwa hiyo hapa manake ni overall nafasi hapa ya 16, maana itaanzia hapa ya kwanza, na baada ya mwisho wa kila matokeo ya shule fulani pia kunakuwa kuna summary yake. Kunakuwa kuna summary yake kwamba matokeo aliyoyapata. Kama hapa shule ya msingi Mbuyuni inaonyesha katika somo la hisabati A zilikuwa ngapi, somo la Kiswahili pia B, C, D, E na average ya kila somo.
Kwa kila shule husika. Kwa hapo unakuwa unapata summary. Kwa hiyo kwa matokeo haya inakuwa ni rahisi sana wewe kufanya analysis, kujiona kwamba mtihani huo umevuna vipi na imekuwaje. Of course ina peji nyingi kwa sababu kila shule ina peji karibia 91, maanake kwamba kila shule inafanya analysis ya vizuri. Inakuwa ni rahisi kwa wewe kufanya analysis kujua kwamba je, katika somo fulani wamefanyaje, kishule wamefanyaje, na mambo mengine yote ambayo hizi data zinaweza zikakusaidia. Kwa hiyo kwa leo tunaishia hapo, video isije ikawa kubwa sana, lakini hicho ndo kitu ambacho sisi DB Tech tunafanya, na ukitutumia matokeo yako kwa ajili ya kuchakata kwa mfumo huo inakuwa ni rahisi zaidi, lakini pia unaweza ukatuambia kitu gani kingine ambacho ungependa kiongezwe, basi tutakufanyia kazi. Asante.